Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, kwa kuwa tunawajali sana na tunasikia maombi yenu na comments zenu, leo tumekuja kutembelea hapa Ukunda, wengine wanaita Diani. Kipindi ni kile kile mlichokizoea, nayo ni DAA'WA MTAA KWA MTAA, kipindi kinachochezeshwa katika chaneli yetu ya Muhammad Bahero Online TV. Atakayeongozana na mimi katika kipindi hichi si mwingine isipokuwa ni Ustadh Salim, mwenyeji na mkazi wa huku Ukunda. Naomba kwanza tuweze kumkaribisha kama yeye alivyotangulia kutukaribisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina ni Ustadh Salim Juma, ni mkazi wa Ukunda, na tunafurahi sana kuwakaribisha ndugu yangu ama ndugu yetu Sheikh Muhammad Bahero kuendesha hiki kipindi DAA'WA MTAA KWA MTAA, na imani kwamba tutafaidika zaidi zaidi zaidi, tutaelimika na vile vile ni kutukuza Uislamu na kuitukuza elimu kwa jumla, na pia tutafaidika kwa zawadi ambazo ametuandalia. Kikubwa si zile zawadi tu, bali yale manufaa na zile natija ambazo zinapatikana katika dawa kama hii. Kwa hiyo karibuni sana, mujisikie kwamba mko nyumbani, na tutashirikiana na nyinyi, na Mwenyezi Mungu awahifadhi na awapatie fikra zaidi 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 na zaidi katika kuendelesha Uislamu. Karibuni sana, wabillahi tawfik.
Mashallah, sehemu pekee ambayo kwamba utaandaliwa kipindi upewe zawadi kwa kupata na upate elimu ya bure na zawadi pia kwa kukosa ni sisi peke yetu Muhammad Bahero Online TV. DAA'WA MTAA KWA MTAA, tunauliza swali moja, ukijibu unaangukia zawadi, na ukikosa jibu tunakupatia elimu ya bure na tunakupatia zawadi, kwa sababu hatupendi kupoteza muda wako bure bilashi. Swali la leo linasema hivi: mtu akitoka nyumbani na akiingia nyumbani ni dua ipi na ipi yotakiwa asome? Yaani akitoka nyumbani anasoma dua gani? Akirudi nyumbani anatakiwa asome dua gani? Huenda wewe mtazamaji kawa unajua au huenda ikawa hujui, ingawaji mimi sitakwambia jibu ni lipi. Tuweni pamoja, nifuateni sako kwa bako, ili tuone wale tutakaowauliza ni jawabu lipi wanatupatia. Wakipata wamejinyakulia zawadi, wakikosa wanajinyakulia elimu ya bure na zawadi ya kushirikiana na sisi. Mimi ni yule yule Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda niite Abu Abdul Kafi. Nifuate tuone watu wa Ukunda vipi watatujibu, wachukue zawadi zetu au tutawapatia elimu ya bure na zawadi ya kushirikiana na sisi. Twendeni, karibuni. Salamu alaikum. Vipi hali yako mzee wangu? Hujambo?
Salama bwana.
Tuko na kipindi hapa kinaitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA.
Dawa.
DAA'WA MTAA KWA MTAA. Tunauliza swali hili moja, ukijibu tunakupa zawadi na ukikosa jibu tunakuelimisha bure. Je, uko tayari kushirikiana na sisi kwa hichi kipindi?
Niko tayari.
Kwanza naomba umweleze mtazamaji unaitwa nani na tuko mtaa upi hapa?
Kwa jina naitwa Yasini Atimu.
Unaitwa Yasini?
Atimu.
Yasini Hatimu, mashallah. Tuko mtaa upi?
Hapa mko mtaa wa kona ya Ibiza.
Kona Ibiza, Ukunda.
Ukunda.
Mashallah, mashallah, mashallah. Swali letu linasema hivi, bwana Yasini Hatimu,
Yes.
dini yetu imetufundisha dua kila jambo tunalofanya, si ndio?
Kabisa.
Je, mtu akitoka nyumbani na akiwa yarudi nyumbani, yuingia nyumbani, ni dua gani yafaa asome akitoka nyumbani na ni dua gani yafaa asome akiingia nyumbani?
Hiyo dua kwa sasa sitakueleza kuwa naijua. Kwa sijui hiyo dua.
Huijui ama kwa sasa umeisahau?
Naona kwa sasa nimeisahau.
Lakini ilikuwa ijua kweli kabisa.
Kabisa.
Sasa mimi naomba Bwana Yasin Hatimu nipate kuweza kuelimisha
Ni sawa kwa unaweza kunielimisha.
dua ambayo kwamba unatakiwa uiombe ukitoka nyumbani ni dua hii. Naomba urudie baada yangu.
Ni sawa.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala aula wala quwata ila billah.
Mashallah, hiyo ndo dua ikiwa watoka nyumbani.
Hiyo naijua sasa hiyo.
Hiyo ilikuwa waijua. Aya, bismillahi tawakkaltu.
Tawakalti ala Allah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la aula wala quwata ila billahi.
Aha. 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 Mashallah, akili yako iko mzuri sana mzee wangu Yasin Hatimu. Ama dua ya kuingia nyumbani. Sasa unaingia nyumbani unasoma dua inayosema bismillahi walajna
Bismillahi walajna
wa bismillahi kharajna
wa bismillahi arajna
wa ala rabbina tawakkalna.
wa ala rabbina tawakkalna.
Vipi, nimekuelimisha sijakuelimisha?
Umenielimisha, nimeshukuru sana.
Mashallah. Shukran sana. Sasa mimi naomba ndugu yangu mzee Yasin Hatimu tuweze kukupatia zawadi. Zawadi yetu ya kwanza ni hichi kitabu hapa. Wajua ni kitabu gani hichi?
Hii ni msahafu.
Msahafu. Wasoma kweli?
Nasoma
Wajua kusoma Qur'ani? Ama wajitahidi tu?
kidogo, najitahidi.
Kwa hiyo hichi ni kitabu takatifu. Mashallah. Wasikiaje kupatiwa zawadi hii?
Nashukuru sana na nafurahi na naona raha sana kukipata kitabu.
Sawa sawa. Mzee wangu mzee Yasin, mashallah. Hii ndo zawadi ambayo kwamba tumeweza kukupatia leo na elimu pia tumekupatia bure.
Nimeshukuru sana.
Unatoa neno gani la shukrani? Lakini hebu subiri kabla hatujamaliza, kumbe kuna zawadi nyingine nilikuwa nimeisahau hapa. Hebu soma hapa imeandikwa nini?
Muhammad Bahero Television.
Mashallah, mashallah. Hebu piga chabo kidogo ndani uangalie bahasha ina nini. Labda tumekupatia bahasha empty.
Nimeona
Ina nini?
iko na hela 100.
Hela ngapi? 100 yatosha kufungulia mwadhini?
Nashukuru, inatosha, inatosha.
Inatosha? Utafuturu vizuri leo kabisa.
Nitafuturu vizuri. Shukrani.
Aya, watoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online Television?
Mimi kama Muislamu wenzangu, na nimeshukuru sana kwa Mungu amefanyisha tukutane na kunielimisha elimu ile ambayo ulinifunza
Mashallah, mashallah. Sawa, shukran sana. Huyu ni mzee wetu yuko hapa Ukunda kwa stage ya
ya kona ya Ibiza.
kona ya Ibiza, si ya Ibiza, ni ya Ibiza.
Ibiza.
Ya Ibiza, mashallah. Tumemuuliza swali letu na amesema ajui ama akumbuki. Tumempatia elimu ya bure na tumempatia zawadi ya mashaf, kitabu takatifu, na bahasha pia ameweza kujishindilia. Tuendelee kuwa pamoja, tufuatane kwa mwingine tutakayemuuliza tuone atajibu vipi. Tutaenda pole pole, mwendo wa kobe, hatua za kinyonga. Tuweni pamoja. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali majamaa? Chonjo. Kweli mwanamume ni mahangaiko. Unachoka, unapumzika ili kesho uchoke tena. Si ndo kawaida? Naomba mweleze mtazamaji unaitwa nani na tuko mtaa upi hapa?
Mimi naitwa Ali Muhammad Boko.
Ali Muhammad?
Boko.
Naomba mweleze mtazamaji ni dua gani unasoma ukitoka nyumbani na ni dua ipi unasoma ukiingia nyumbani?
Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Natoka.
Maliza basi dua, ikiwa sema ikiwa natoka nasoma dua hii, sema itaje mpaka mwisho.
Huko mbele ndio sijasoma vizuri, lakini sasa najua tu hiyo bismillahi tawakkaltu ala Allah.
Basi taja taja taja.
Natoka
Hiyo ya kutoka ama ya kuingia.
natoka.
Na ya kuingia
Nikiingia ndani ya nyumba tu ni kumshukuru tu Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah nimefika nyumbani.
hamna dua.
Hiyo dua ndio imenitoka.
Sasa ndugu yangu, mimi naomba uniruhusu nikupatie elimu ya bure.
Nakuomba pia wakaribisha.
Ukitoka nyumbani unasoma hiyo dua uliyoitaja, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah.
Nimekumbuka.
Umeikumbuka? Hebu irudie kama umeikumbuka.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah.
Mashaallah, kweli ulisoma madrasa. Ama dua ya kuingia nyumbani sasa, hiyo ndo kidogo hujaitaja kabisa, umesema tu alhamdulillah. Dua ya kuingia nyumbani ni bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Waijua hiyo dua pia?
Yes.
Waweza irudia?
Hebu nirudie, rudia.
Bismillahi walajna
Bismillahi walajna,
wa bismillahi kharajna
bismillahi kharajna, wa ala rabbina tawakkalna.
wa ala rabbina tawakkalna. Hiyo ndo dua ya kuingia nyumbani.
Hiyo ndio dua kuingia nyumbani.
Kwa hiyo tumekupatia elimu ya bure, si ndio?
Alhamdulillah, namshukuru Allah, nawashukuru tena sana.
Mashaallah. Sasa baada ya kupatia elimu ya bure, tunaomba tukupatie zawadi, na zawadi hii tutamuomba Ustadh Salim akukabidhi. Yeye atakukabidhi yake na mimi nitakukabidhi yangu.
Huyu ni mwalimu wangu huko Mbwani, namfahamu na namkumbuka,
Yaani mwalimu wako unamwangusha hivi hivi ndugu yangu,
ndio maana nimemkaribisha kwa mikono miwili.
lakini umemwangusha ama hujamwangusha?
Hivyo ni sawa, mwanadamu aliumbwa kukosea na kupata.
Haya, sawa. Ustadh Salim, naomba mkabidhi zawadi
Alhamdulillah.
hii. Ni zawadi ya kwanza imetoka kwa Ustadh Salim. Sasa unajua hiyo zawadi gani?
Masa.
Masa.
Naam.
Mashaallah. Sasa mimi naomba nikukabidhi zawadi yangu. Uko tayari kuchukua? Hii hapa ni bahasha. Hebu ikamate tafadhali. Naomba kwanza usome kilichoandikwa hapa juu.
Muhammad Bahero Television.
Mashaallah. Kisha piga chabo ndani kidogo.
Kuna mia.
Mia, mashallah. Waionaje hiyo? Yafaa kweli?
Yafaa
Yaweza saidia kufungulia mwadhini?
tena sana.
Ingekuwa mbeba watu wangapi kupata hiyo mia?
Mtu mmoja kuanzia hapa mpaka Mbwani.
Mtu mmoja kwanza hapa mpaka pwani akupa mia, ushatumia mafuta, si ndio?
Mbwani. Tena
Lakini hapo umeipata bila kutumia hata tone la mafuta.
kabisa.
Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV?
Mimi kwa kweli nitawashukuru, yani nitasema asante kwa kunizawadia, na Kiarabu yani nitasema jazakallah khair.
Mashaallah, mashaallah, barakallahu fik.
Nitasema hiyo ndio ya mwisho, jazakallah khair.
Mashaallah, mwisho wako umekuwa mzuri, khitamuhu misk. Huyu ni ndugu yetu ambao kwamba umesema uitwa nani?
Ali Muhammad.
Ali Muhammad. Mashaallah, ndugu yetu Ali Muhammad tumemuuliza swali, amejitahidi kujibu, lakini kidogo jibu halikukamilika. Tukampatia zawadi ya mashaf, amefurahi, na tukamwongezea zawadi ya bahasha aliyozuia mkononi. Tuendelee kuwa pamoja ili tuende kwa mtu mwingine tumuulize swali letu, tuone atajinyakulia zawadi yetu au tutampatia elimu ya bure na tutampatia zawadi ya kushirikiana na sisi. Tuweni pamoja. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, vipi hali? Hamjambo?
Alhamdulillah.
Naomba umweleze mtazamaji unaitwa nani na tuko mtaa upi?
Mimi naitwa Omar Juma Nyawa, niko mtaa wa Ukunda, eneo la Ibiza.
Ah, mashallah, Omar Juma Nyawe, tuko sehemu ya Ukunda, eneo ya Ibiza.
Ibiza.
Mashallah. Swali letu linasema hivi: je, ukiwa unatoka nyumbani unatakiwa usome dua ipi? Na ukiingia nyumbani unatakiwa usome dua ipi? Wewe si kila siku unatoka ukija mahangaikoni, alafu unarudi unaenda pumzika. Je, ukitoka unatakiwa usome dua gani? Na ukiingia ni dua gani?
Kama ni Kiarabu sikijui, lakini kuongea Kiswahili ninajua.
Hiyo dua Kiswahili waijua?
Kuongea Kiswahili naijua, lakini hiyo dua sikusoma nani madrasa.
Yaani hiyo dua ndio itafsiri Kiswahili ama hiyo Kiswahili ni dua yako mwenyewe huo waomba?
Wewe naomba tu Mwenyezi Mungu, naomba nitoke salama na nirudi salama wasalimi. Mwenyezi Mungu niajalie mchana mwema na nirudi kama kawaida.
Sasa kuna dua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Hiyo dua umeisahau ama hujawahi kufundishwa madrasa?
Sijawahi fundishwa madrasa, manake sikuenda madrasa.
Mimi naomba leo niwe mwalimu wako na nikutie darasani. Uko tayari?
Niko tayari lakini pia niko kazini.
Hamna tatizo, hapa hapa kazi, hapa hapa darasa, hapa hapa pesa, hapa hapa kazi.
Naam.
Bwana, ukitoka nyumbani unatakiwa usome dua inayosema hivi. Naomba usome baada yangu. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah.
Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwata illa billah.
Hiyo ni dua ya kutoka wapi?
Nyumbani.
Na dua ya kuingia nyumbani unatakiwa usome hivi: bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna.
Bismillahi walajina wa bismillahi harajna wa ala rabbina tawakkalna.
Nimekupatia elimu bure, sijakupa?
Umenipa,
Waonaje, umefurahi ama hujafurahi?
nimefurahi.
Mashaallah. Sasa imebakia nikupatie zawadi. Maana nikuambia hata ukikosa, kwa kuwa sisi ni wakarimu sana, zawadi tunakukabidhi.
Naam.
Naomba Ustadh Salim umkabidhi ndugu yetu Juma hapa zawadi yake kwanza. Ustadh Salim akupa yake, alafu na mimi nakupa yangu. Naomba upokee. Unajua hiyo nini tumekupa?
Msaafu
Msahafu. Unajua msahafu umebeba nini?
umebeba juzu.
Msahafu umbeba juzuu. Mashaallah. Msahafu mbeba Qur'ani, msahafu mbeba maneno ya Mungu. Mashaallah. Sasa hiyo ni zawadi amekupatia Ustadh Salim hapa.
Naam.
Na mimi naomba nikupatie zawadi yangu. Hebu ikamate ibasha. Alafu naomba msomee mtazamaji hapo juu kumeandikwa nini?
Muhammad Bahero Television.
Alafu naomba upige chabo kidogo, chungulia hapo ndani kuna nini?
Kuna shilingi 100.
Shilingi 100 hiyo.
Naam.
He, mashallah, tosha kufungulia mwadhini.
Yatosha.
Hiyo ingekuwa mbeba watu wangapi hapa mpaka upate hiyo 100?
Wawili kwenda Bongwe.
Wawili kwenda Bonge.
Yes.
Ungetumia mafuta, ungetumia muda, ungefanya kazi ukapata 100. Lakini imekuja yenyewe. Inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mashallah. Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV?
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu akujazie kila la heri.
Mashallah. Tuendelee kuwa pamoja kwa mtu wa mwisho tutakayefunga naye kipindi, tuone tutamuelimisha au atajinyakulia zawadi yetu nzito tuliyoiandaa. Barakallahu fikum, tueni pamoja. Wangu, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Nashukuru.
Mzima ujambo?
Sina neno kaka.
Naona jua kali ama mshalizoea?
Sana saumu imenikaba sana sana.
Wallahi pole sana, na Mungu akutakabalie funga yako na kusalishie kila la kheri na kupatie nguvu na uzima uimalize salama Ramadhani.
Amina inshallah.
Mashallah.
Hapa ni Ibiza Ukunda.
Ibiza Ukunda.
Village ya Kibundani.
Mashallah.
Jina langu naitwa Juma Amadi Mwaraone.
Mashallah. Juma Hamadi.
Mwaraone, mkazi wa Mkwakwani huko.
Mashallah, mashallah. Swali letu mzee wetu linasema hivi: je, ukitoka nyumbani unatakiwa usome dua ipi, na ukiingia nyumbani unatakiwa usome dua ipi?
Kwa kusema kweli kaka, sikusoma Qur'an.
Hujasoma Qur'an.
Sijasoma Qur'an.
Mashallah, mashallah.
Sitaki kusema uongo.
Mashallah, kweli kweli kabisa.
Kwa vile hii Ramadhani, nikisema uongo nitakuwa nimekosea.
Kweli. Sasa mzee wangu, mimi naomba tukuelimishe tafadhali.
Sawa.
Ukitoka nyumbani mzee wangu unasoma dua ifuatayo, naomba usome baada yangu.
Ndio.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah.
Bismillah. Kawatalku ala llahi wala haula wala quwata illa billahi.
Hiyo ndo dua ya kutoka nyumbani.
Inshallah.
Ama dua ya kuingia nyumbani unasoma hivi: bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna.
Bismillah walajina wa bismillah warajina wa ala rabbina tawakkalna.
Hii ndo dua unaomba wakati unapoingia nyumbani.
Bani inshallah.
Mashaallah. Ukitembea na dua Mungu anakuhifadhi na anakubariki kila hatua unaochukua.
Amina.
Mashaallah. Sasa mzee wangu, sisi tuko na zawadi tutakatukabidhi. Namuomba Ustadh Salim ampatie zawadi mzee wangu.
Inshallah, amina, nafurahi sana.
Hichi ni kitabu cha Mungu, Mashaf.
Ndio, masa.
Hii ni zawadi amekupatia Ustadh Salim.
Sa
Sasa ngojea na mimi nikupatie zawadi yangu tafadhali. Hii hapa bahasha, naomba uisome hapa juu mzee wangu.
Muhammadi ba ere Bahero T V C television.
Bahero. Television. Mashallah, naomba mzee wangu kidogo uchungulie hapo ndani ya bahasha.
Sije kawa tumekupatia bahasha kavu.
Asante, nashukuru Mungu nimeona kilicho ndani.
Mashallah, shukran sana. Huyu ndo mzee wetu tuliofunga naye kipindi siku ya leo, DAA'WA MTAA KWA MTAA, tukiwa hapa Ukunda Ibiza. Huu ndo mtaa ambao kwamba tumefika leo. Tunamwombea Allah amiminie baraka zake mzee wetu na ampatie siha na uzima na asimchukue isipokuwa baada ya kumridhia. Allahumma amin ya rabbal alamin. Na pia nyinyi mnaoshirikiana na sisi kufuatilia kipindi chetu, tunaomba wahimizeni wengi waweze kusubscribe na kupatia nguvu channel yetu hii, na tunaombea Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwatilia taufiki na kufanyia wepesi mambo yenu na wahifadhi na kila balaa la duniani na akhirani. Mimi ni yule yule mtangazaji wako, mwendeshaji kipindi wako ule mzoea, naye si mwingine ni Muhammad Bahero Muhammad. Ukipenda unaweza kuniita Abu Abdul Kafi. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.